Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 4. Inatuambia ili imani yetu, soma mtumishi. 2
2:4 nasema hivi: Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Za nguvu. 5. Sasa hivi tuko katika Agano Jipya. Ni kwa nini tunazungumza kuhusu Agano Jipya? Hili ni agano la uzima usiokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Indestructible life, uzima usiokuwa na kikomo. Ndio maana nakwambia nalikuja ili wapate uzima, na unaweka kikomo pale, tena uzima tele. Kwa hivyo kuna uzima ambao tunafaa tuwe nao hapa duniani, na tuna ule uzima tele au uzima wa milele ambao tutakuwa nao tukibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa hivi sio dawa inatupea uzima, ni nani anatupa uzima? Kristo Yesu. Yaani hili ni swala la imani. Imani yako umeweka wapi? Paulo anatuambia ili imani yenu isikae kwa hekima. Hekima ya nini? Ya wanadamu. Hekima ya wanadamu huwaka hivi. Ukizoea sindano, ukienda hospitalini, hata wewe ni mgonjwa, ila daktari achukue tu maji haya ya kunywa tu, aweke kwenye syringe ile na akudunge. Ukitoka pale unasema, at least mwili ndio sasa mwili wangu. Aisee, mwili ulikuwa umedhoofika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani yako iko tu pale pale ya kwamba nikidungwa sindano hili tatizo sitakuwa nalo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio sindano inaponya mtu, sio sindano inaponya mtu, ni nini? Ni imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa najiuliza hata hawa sasa, kama sijui kama Wamasai wako huko wanauza dawa. Wapo wengi. Sasa hizi dawa zao walijuaje kwamba inaponya kitu fulani? Ni imani yao inawaambia tu kwamba hii dawa uiwekee jina la kutibu kichwa basi, na mwenye anakunywa unamwambia inatibu kichwa, ataamini na kinywa itafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu sisi ni Mungu wadogo. Tunaelewa hivyo? Tunawakilisha nani? Mungu wetu aliye hai. Tumeumbwa kwa sura yake. Kwa hivyo chochote ambacho unaamini kwacho kinakuwa na suluhisho kwako. Ni sawa na kwenda kwa babu wa Loliondo, na wewe ni mchungaji, umesidiwa zaidi. Ukifika kula akikupa kikombe tu, ukinywea pale, kitakachofuata ni nini? Unakuwa sawa. Ila sasa pale ambapo umeenda, imani yako, Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani yako haitakuwa tena kwa Kristo, itakuwa kwa nani? Shida yoyote ikitokea, unamwaza tu, unasema huyu jamaa ananichezea, labda sitakuwa nimeenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So unaona imani, pale ambapo umeweka imani ndio inakupea ujasiri. Kama kwa mfano kuna mtu ana mganga wake, akitembea, yani anatembea, ukimwambia kitu unaniambia mimi hivyo? Sawa, ngoja utaona. Na ana mganga wake nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Mbona marais wakitembea wakienda kwenye mikutano mikubwa wana ujasiri? Kwa nini? Imani yao iko na nani? Na jeshi la nje lipo pale. Kwa hivyo anatembea confidently. Sasa kwa nini sisi pia katika dunia ya sasa tunafaa kutembea kwa ujasiri? Kwa sababu imani yetu haiko kwa vitu vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na cha kushangaza, Kristo Yesu ambaye alikuwa anaponya watu magonjwa mbalimbali, hakuna mgonjwa ambaye alikuja kwa Kristo akarudi jinsi alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu ndiye yuko ndani mwetu, vile mtumishi amesema kuhusu aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye nje. Kama ndiye aliye ndani mwangu, sasa ninatembea kwa confidently. Sasa cha kushangaza tena, Biblia inatuambia kwamba Isaya 53:5 inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Yaani sio kwamba tulipona. Yaani wakati magonjwa yanakuja mimi tayari nimefanya nini? Unaona hiyo confidence? Yaani huo ujasiri. Kabla niwe mgonjwa nimefanya nini? Nimepona. Udhani tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile mchungaji amesema shetani anatujaribu na magonjwa na mengine yanakuja kutokana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mengine yanakuja kutokana na ignorance. Yaani wewe tuseme ya kwamba una vest na unatembea na short, nguo fupi, na ni wakati wa baridi. Tumia tu akili. Kuna baridi, vaa jacket, vaa nguo nzuri inayozuia baridi. Bwana Yesu asifiwe. Serikali inapotembea ikitangaza ya kwamba mnawe mikono, muhakikishe kwamba mmeweka usafi. Na hilo wewe unasema kwamba Bwana aliniahidi kwamba atanilinda. Bwana Yesu asifiwe. Huo pia ni upumbavu. Haleluya. Kwa sababu ni kama kusema ya kwamba nyoka ameingia pale, unaweka mkono ndani useme, Bwana ulisema utanilinda, hebu nione kama utanilinda na huyu nyoka. Atakuuma na utakufa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ati nyoka na nge, kazi yako ni kwenda msituni kutafuta nyoka umkanyage. Haleluya, watumishi wa Mungu. Magonjwa mengine sisi wenyewe tunajitafutia. Kwamba alisema kwamba atakutenda. Tuna imani na yeye. Lakini tuna imani na yeye kwa njia ipi? Kama usiku ninatembea, Paulo alipoumwa na nyoka, alijua kwamba kwenye hicho kijiti anachoweka kwenye moto kuna nyoka? Hakujua. Na mara nyingi sisi tumekuwa tukitembea hata kwenye giza, kitu kinakuuma ni nyoka, lakini kwa sababu imani yako inakwambia sio nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na unaendelea kuishi. Haleluya. Sikiliza mtumishi, tunakula huku nje, tunakula vyakula vingi mpaka tunakula mbwa au paka, tunawakula, lakini kwa sababu hatujaambiwa. Lakini wakakwambia tu umekula mbwa, unaona tumbo linaanza. Haleluya. Tunaishi kwa sababu alituahidi katika Kutoka akasema ya kwamba nitabariki chakula mtakachokula pamoja na nini? Na maji. Sasa chakula kikija kinakuja na kipindupindu, ukikiombea Bwana, hiki chakula kinafanyika mwili wako. Mwili wa Yesu hauna kipindupindu. Mwili wa Yesu hauna kuharisha. Kwa hivyo kwa sababu umekigeuza kuwa chakula, kuwa mwili wa Kristo, ukimega na kuweka kwenye mdomo, haukuli germs, haukuli kipindupindu, unakula mwili wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukinywa na unaanguka hata kama wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. So imani yako ikiwa ndani ya Yesu Kristo, sikiliza. Watu wenye imani zao haziko ndani ya Yesu Kristo, hawaamini Kristo, ndio sasa wamejengewa zile hospitali. Tunaelewana? Wenye imani yao haiko ndani ya Kristo wamejengewa nini? Zile hospitali. Lakini hatusemi kwamba kwenda kutibiwa ni dhambi. Lakini ujue tu ya kwamba imani yako, kwa sababu sisi tulio ndani ya Yesu Kristo, Yesu ambaye tunaonyesha mfano, au tupee ukisema kwamba kwa hiyo mnasema ya kwamba wachungaji hawafai kwenda hospitali. Wewe mwenyewe chunguza imani yako iko wapi. Wewe ndio mchungaji ambaye hata muujiza tu wa mtu kupona kanisani mwako ni miaka 30 hujawahi shuhudia. Unakosaje kwenda hospitali? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe kula lazima wapepe tu watoe ya kwamba kwa kweli vimetosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kama mimi ni kula naambia Kristo, hata kwenye mimi Roho wa Mungu, na wewe mtumishi wa Mungu nakuombea sana uongozwe na Roho wa Mungu kwa mambo yote. Kuna sehemu ambayo unafika na Roho anakuambia leo hamna kula ndugu yangu. Hamna kula, keti utulie. Kuna sehemu ambayo anakuambia sasa unachostahili kula chukua hiki. Mtumishi wa Mungu anakumbuka tukiwa naye Zambia. Niliwaelekeza na mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ambayo Bwana anakuelekeza mpaka chakula ambacho unastahili kula. Na kuna maeneo, na ndio maana tunaishi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Na sio kwamba hatukulagi vyakula ambavyo vimetiwa uchafu na sumu na kila aina ya mambo yote, maana tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamejawa na chuki na mambo mengine. Sasa unachostahili ni imani yako. Imani yako isiwe katika wanadamu. Kwa nini? Yeremia 17:5 inasema nini? Ehe, ukiishi kwa kumtegemea mwanadamu umefanya nini? Na umemfanya kinga yako, ya kwamba mimi kwa sababu nipo na dokta fulani. Hebu niwaambie watumishi wa Mungu, niwape tu mfano. Yaani kama tungekuwa na watu ambao hawangekuwa wanakufa hapa duniani, ni marais wa nchi tofauti tofauti na wafalme, kwa sababu wao daktari wao anakuwa mmoja na anaishi kumchunguza kila wakati. Mpaka kule Kenya, rais aliyeondoka mamlakani alikuwa na daktari wake wa kumshughulikia wakati wa emergency. Yaani alikuwa anapenda sana kubukia. Alikuwa ni mtu wa kunywa pombe yani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweka kamera. Bwana
Hivi Yeremia 17:5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amefanya nini? Amemwacha Bwana. Mtumishi wa Mungu amekwambia tu vizuri ya kwamba ukienda kwa dokta, jua ya kwamba mwenye anaponya kama imani yako ni ndogo. Kwa sababu mfano kama mimi tangu nizaliwe sijawahi pata admission ya hospitali. Huo ni ushuhuda nilionao. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tu tukitoka tu kwenye masuala ya huduma, nikajikuta saa 7 ya usiku, sijui ni chakula nilitumia kilikuwa kibaya au nini, ikazidi. Sasa mwili wangu na kichwa vikaenda off, vyote vikapotea kabisa, sikujua niko wapi. Nikapelekwa hospitali, kufika madaktari hawapo. Sikutibiwa huo usiku. Asubuhi akili ndo inarudi, naona vitu kwenye mkono, chumba sio cha kwangu. Kaambia mke wangu, nyinyi shughulika na mambo ya kutoa na kila kitu, mimi narudi nyumbani, hapa sifai kuwa. Aliyeniponya sijui kama ilikuwa ni nini, sielewi. Tumbo, kilichokuwa ndani ya tumbo sikielewi kabisa. Aliyeshughulika na uhai wangu ni Mungu. Mwaka 2020 wakati corona ilikuwa imeshika kabisa, tulienda na huyu mtumishi wa Mungu kule Dar es Salaam, tukafanya ibada na tukawa, yani kila chakula chenye tunakula jioni tunakula kitimoto na ugali, kitimoto ugali. Yaani nilitoka sasa mwili wenyewe unakaa kitimoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sasa tukawa na moyo umefura au kufura au kuvimba. Kuvimba, moyo ukawa mkubwa kupita kiasi. Sasa ulikuwa ukigonga hivi ni uchungu mno. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kwa daktari akaangalia, akasema huu moyo wako unafaa uende ufanyiwe operation kule Kenyatta. Kenyatta ni kama Muhimbili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuenda, nikaja nikapumzika na nikauliza Mungu, mimi huwaga na kusikiliza wewe. Kama umepanga kwamba ni masaa yangu na siku zangu na nyakati zangu za kuja nyumbani, wewe ndio utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo wangenipeleka Kenyatta na ni masaa yangu na siku zangu za kuenda nyumbani, kuna kitu kingezuia kweli? Kuna watu wanapelekwa India, wakitoka kule nini kinafanyika? Wanatuacha. Nikasema sitaenda, lazima nisikie habari, maana imani yangu haipo kwa hao watu ambao ninaambiwa, ipo kwake aliyenifia msalabani. Sasa wakati ninapumzika, Mungu akanipa ufunuo ya kwamba mlivyokuwa Dar es Salaam mlitumia mafuta mengi, na haya mafuta mengi yamefunga mishipa yako. Kila asubuhi nilikuwa nimepewa siku, ilikuwa siku 7, maana ilikuwa siku 7 au 14. Siku 7 ya kwamba nisipoenda nifanyiwe upasuaji. Yaani ndani mwa siku 14, ilikuwa siku 7 nifanyiwe upasuaji, siku 7 zingine niwe ninaendelea kupata kupona. Sasa siku zote zilikuwa 14.
Bwana Yesu asifiwe. Siku Bwana akaniambia hizi siku 7 amka asubuhi ukikimbia ili hayo mafuta yafanye nini? Yatoke kwenye mishipa. Bwana mwenyewe analeta ripoti. Nikaanza kukimbia asubuhi. Siku 7 kurudi kwa huyo daktari akaniambia, unajua unaona kufuata masharti vile ilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ulienda ukashughulikiwa, akasema sikuenda. Ulifanyaje? Bwana mwenyewe anajua kila alichoshughulika na huu mwili. He's a body maker and body fixer. Nani anashinda Mungu kwenye uumbaji wa huu mwili? Na kurekebisha. Kama daktari wakimpa mfupa umevunjika, anatafuta vyuma anaweka ndani. Bwana nimeona akiunganisha mifupa iliyoachana. Mtu anaweka mkono hivi, mtu hana miguu, hana mfupa kabisa, unaona mguu unatokea hivi. Mpaka unashangaa huu mguu nao unatoka wapi? Aliyeumba ana material na kila kitu kinachoweza kuunganisha na kurudisha tena mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo daktari aliokoka, maana alitaka zaidi kujua zaidi kuhusu huyu Mungu ambaye anaweza akafanya hilo. Kuangalia moyo uko vizuri. Dawa gani umetumia? Sijatumia dawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikwambii wewe ya kwamba ufanye kila ambacho mimi nilifanya. Kwanza kamilika, toka kwa dhambi, uitwe mwana. Ukianza kuitwa mwana, mtumishi amesema huu ni mgao wa nani? Wa wana. Wana peke yake. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa unafaa kufanyika mwana kwanza. Kama hujafanyika mwana, basi hospitali imetengenezwa kwa ajili yako. Na wao pia waende huko wang'ang'ane. Na waking'ang'ana ikishindikana, utaona vile mtumishi ametuambia, wanaambia jamii yako. Naona tu umebaki peke yako hospitali na kuna grupu ilikuwa imesimama karibu nayo. Kwamba njoo wewe. Kwa kumbe ulisema wewe ni nani kwake? Mke wake. Wewe. Babake yuko wapi? Huyo. Ah, njoni, njoni huko. Ukiona wanaitwa chemba, hata kama ulikuwa unataka kula chakula hivi, rudisha kwenye bakuli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiona Kristo na Mungu na Roho Mtakatifu wanaitana kwenye chemba, watakuwa wanasema na tumfanye huyu mtu awe kama sisi. Chemba, wao hao watatu waliitana wewe ukiumbwa. Maana walipoitana walisema tunamfanya kwa mfano wetu. Kama shetani alimletea ulemavu fulani, tunamfanya kwa mfano wetu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa wewe angalia penye wanaitana chemba vizuri. Kwa mazazi wako, mke wako au mume wako akija, lazima swali la kwanza kwao linakuwa wamesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Na wamewaambia mkifika kule msifanye nini? Msimwambie. Nashukuru Mungu huwa ananipa ripoti zote. Kila kitu chenye kiko kwenye mwili huu ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwaulize, tuko na madaktari, lakini tuna daktari mkuu. Kumbe ni nani? Anampaka hesabu za nywele yako. Hata kama umenyoa pasenos, unaona vile ulivyonyoa hivyo, yeye anahesabu ya hiyo nywele yako. Kuna daktari anaweza maliza muda akihesabu nywele 1, 2, 3, 4. Wagonjwa wengine watakuwa wamengoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Scanning ya Mungu inafanyika mara moja. Sijui kama kuna wagonjwa hapa. Kuna mtu yeyote ambaye hajisikii vizuri? Haya, tusome katika mwisho kabisa. Tusome katika Yohana. Hebu tuanze na Hesabu kwanza. Kila ambacho Bwana alimwambia Musa, 21:8. Hesabu 21:8.
Hesabu 21:8, Biblia yasema hivi. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba,
jifanyie nyoka ya shaba,
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo atafanya nini? Ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Niombe tu watumishi wa Mungu mniruhusu nielezee hiki. Kwenye hospitali sio dawa inaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ni torati inaponya. Mara pale hospitalini kwenye keti utaona nembo ya nani? Ya nyoka wa shaba. Tena kila hospitali wameweka kabisa kabisa kuna nyoka wa nini? Wa shaba. Ili bora tu akwambie mimi mkinipeleka hospitali itakuwa afadhali. Basi twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu tuangalie, hiyo ilikuwa ni physical requirement. Yaani hii katika torati ilikuwa ni uone na nini? Na macho. Hata ukienda kule kwenye torati, kule torati namaanisha sasa pale hospitali kwenye nyoka wa shaba, hawakupi kitu ambacho huoni. Kuna madaktari wanaombea wagonjwa hospitalini na wanapona. Lazima tena daktari anahakikisha yuko kwenye ango ambayo wewe mwenyewe unaona hiyo sindano, na anatengeneza dawa tena ukiona. Anaifinya kidogo maji yaruke nje, wewe ukiona. Kwa sababu huko ni physical requirement, yani lazima uone. Hata dawa yenyewe wanakupa unaiona na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, hivi vitu viwili wanavyokupa ni nini? Ni torati, lakini ungelijua ungefanyia nyumbani. Pole kutumia hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Hebu tusome Yohana, katika Yohana tuone Yesu anatuambia nini kuhusu Yohana 3:14.
Biblia inasema hivi, Yohana 3:14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
Sasa sikiliza, huko ilikuwa uone na macho. Sasa hivi Paulo katika Wakorintho wa kwanza 2:5 ametuambia imani yetu isiwe sasa hivi kwa hekima za wanadamu, bali kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.